Baraza la Madiwani na Halmashauri ya Mji wa Geita kwa pamoja limeazimia kuufanyia ukarabati mnara ulioko katikati ya mji wa Geita uliojengwa kwa thamani ya shilingi milioni 70 na kukamilika mwezi mmoja uliopita. Mnara huo ulijengwa kwa fedha zilizotokana na malipo ya mahusiano ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Umelalamikiwa na wadau mbalimbali kuwa na mapungufu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuwa na maandishi mengi yanayoonyesha mambo ya mgodi huo kutokana na nembo maalum iliyowekwa uhalisia wa uwakilishi wa mkoa wa Geita. Esther Sumila anaeleza zaidi.
Unapofika katika mji wa Geita kwa sasa, utambulisho mkubwa ni uwepo wa mnara kama unavyoona nyuma yangu pale, na mnara huu umeweza kuleta mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii hasa WhatsApp, kwenye magrupu mbalimbali yaliyoko katika mji huu wa Geita. Na kile ambacho anachokilalamikia ama kuomba serikali iweze kufanya maboresho ni uwepo wa maandishi yaliyopo katika mnara huo.
Kinachoonekana pale ni kwamba ni ubao wa matangazo, sio mnara kwa ajili ya kuashiria. Maanake tunaposema kwamba hivi kwamba mnara wa namna gani, ulitakiwa mnara huu uongee kwamba mtu akiingia Geita kabla ya kumuuliza mtu mwingine, ana akiona ina maana inamwashiria kwamba ameingia kwenye eneo gani.
Watu wa Geita ni wachimbaji, tuna wachimbaji wadogo wadogo, tuna wakulima, tuna wavuvi. Kwa hiyo ni sura ambayo tunataka tuione kwamba mtu akiona ule mnara anawaona watu wa Geita na shughuli zao na ni watu wa namna gani, na iweze kuwa katika mtazamo huo na isiwe sehemu ya kutangaza watu wengine. Kwa kama hiyo ni nembo ambayo nategemea kwamba iwe ni nembo ya halmashauri, iwe alama ya halmashauri, kwa nini iwepo tena na alama ya kampuni au tangazo la kibiashara katika eneo husika?
Lakini pia nimeweza kuzungumza na wakazi wa mji wa Geita ambao wameweza kutoa maoni yao juu ya mnara huo.
Ile saa ukiwa mbali haionekani mpaka usogee angalau, yani uisogelee kama mita 10 au mita 15 kwenye mnara. Kwa ukiwa mbali unakuwa unaona tu wekundu, hauwezi kuona kwamba ni saa ngapi.
Hatimaye serikali imeweza kufanyia kazi maoni yaliyotolewa ikiwa ni pamoja na baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Geita kuweza kutolea maamuzi.
Kwa hiyo tumekubaliana kwenye baraza kwamba tutakwenda kutoa yale maandishi yote ili tuweze kuweka pale tofali. Tofali ndo nembo ya mji wa Geita kwa sababu mapato yetu mengi tunapata kutokana na uchimbaji wa madini ya dhahabu. Sio tofali labda za choma au tofali za bloko, ni picha, mchoro wa dhahabu za tofali za dhahabu ambayo inapatikana Geita.
Je, awali kipindi cha ujenzi wa mnara huo halmashauri ya mji Geita haikuona kuweka nembo za makampuni ni makosa na kusababisha kutenga bajeti nyingine kwa ajili ya ukarabati wa muda mfupi?
Hatukuliona sana na hatukujua kama lingeleta kuleta picture hiyo ya moja kwa moja kwamba sasa unapoweka ndani stika ya kwamba halmashauri ya mji, maana yake sasa ndio ownership ya lile eneo au GGM ndio ownership ya lile eneo. Hatukuliona sana kihivyo. Sasa hivi tumepata mawazo ya watu.
Kwa sasa halmashauri ya mji Geita ipo kwenye hatua za kumtafuta mzabuni atakayefanya maboresho hayo ya kutoa maandishi na kuweka alama ya tofali za dhahabu kama ishara ya zao kuu linalozalishwa mkoani Geita. Esther Sumira, Azam News.